Ngoja kidogo, sogea huyo hapo.
Haleluya.
Subiri kidogo.
Ah, rindira gato.
Unaitwa nani wewe?
Janet.
Ah, ndio Janet. Hebu zungumza kidogo Janet hapa.
Janet.
Ehe.
Janet gatoya.
Hebu mama huyo naye ni mfasi sugu wa Robert TV, lakini ni mchangiaji pia wa kazi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ati usanzwe araba Robert TV kandi nawe nyine arakunda gufasha muri Robert TV.
Haleluya.
Amen.
Jameni, tupongeze Yesu.
Ati Yesu ni mkuu.
Yesu ni mkubwa.
Ati Yesu arakomeye.
Kwa majina jina langu Janet, nikizani hapa kwa wananijua na baba nijue.
Yitwa Janet. Muranzi.
Mie niko na mambo mingi ya kushukuru kwa Mungu.
Mfise byinshi byo gushimira Imana.
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8.
Itariki 14 z'umunani.
Mwenye kazi yangu Debora kafika kunyumba, akakuta niko naangalia moja channel ya nani ya Tanzania ya Bishop Mwea, sitamtaja.
Debora asanga mu nzu ndaba
Sawa sawa.
Nikaona jinsi iko na hubiri, nikasema lakini Mungu, kwa nini kila siku mimi nakuwa nalia unioneshe kanisa ya kweli?
TV imwe ya Bishop ntarinda kuvuga, ndabona ingene ariko arigisha. Ati none ko namusenga ngo unyereke isengero ry'ukuri.
Hivi mbona iko naombea watu anafanya masaini ya vidole hivi hivi, Yesu ndio alikuwa anaponesha kweli?
Ngoja uje utafsiri baadaye. Sikiliza tu afu utatafsiri.
Hivi kweli Mungu unioneshe mhubiri wa kweli, na nikishapata muombaji wa kweli mwenye anafundisha ukweli, kwa jina la Yesu na mienda okoka.
Niache kwanza. Yeah.
Mie nilikuwa mu kanisa ya Baroma, wanatuita Baroma, lakini sisi tuko Bakatolike, sijue mie wengine. Nilizaliwa nikikuta niko Mkatolike, nimekomalia Mkatolike, nimefunga ndoa Mkatolike na mpaka hivi nilikuwa Mkatolike. Lakini kipindi nilianza angalia mtumishi Robert, kuna mshairi alisomaka mpaka nikalia. Na kwa sasa nikirudilia,
Amen.
ninasikia machozi naanguka.
Debora yuko wapi? Njoo mbele. Ehe.
Ile mshairi wenzangu wa Katoliki, mwende muangalie Warumi. Warumi kama wako.
Abaroma.
Na Mungu nisaidie uniletee kitabu changu cha Biblia chiko pale.
Unakumbuka neno?
Ya niliandika pale, hata nitaikumbuka.
Tunaweza kuweka pale pale.
Haya, njoo.
Na Mungu niletee Biblia yangu na uniletee ile gode yenye nilileta. Wakati nilipata ile neno, nilisoma.
Aha.
Nikakuta mle maandiko, nikakuta na yote inatuelekea sie Waroma.
Funua.
Kama Baroma ni kama watu gani?
Aha. Aha.
Alafu nililia mpaka watoto wananiangalia.
Kaa hapa wewe mwalimu.
Acha tukusaidie hivi.
Watoto wakaniangalia mpaka nao wakalia.
Sogeza mic.
Okay.
Aha.
Ni Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 4 1 mpaka 40.
Usoma mu byagezwe.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
4
Usoma mu byagezwe 4 umurongo wa mbere gushika kuri
mstari wa kwanza mpaka 40.
Haya, ngoja tusome haraka haraka.
40.
Inasema, na sasa Israeli, sikilizeni amri na hukumu niwafundishayo, ili mzitende mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi ambayo Bwana Mungu baba zenu amewapa. Msilegeze neno niwaamurulo, wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Maana wote waliomfuata Baal Peori, Bwana Mungu wako atawaangamiza kutoka katikati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu, mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana amri hizi zote nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wenu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati yote ninayoweka mbele yenu leo? Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usiwe kuyasahau mambo yale ndio ulioyaona kwa macho yako, yasiondoke yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku zile nilizosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote za mtakazoishi duniani, wapate kuwafundisha watoto wao.
Niendelee?
Mpaka 40.
40.
Inatosha, hatuwezi kumaliza kote.
40.
Inatosha.
Hatuwezi kumaliza zote.
Alafu ile somo ilinibariki. Ikakuja kunibariki tena Petro wa kwanza 3 mpaka 4.
Ambayo tumesoma, ndio.
Inaongelea juu ya kujipamba. Sasa mwanamke tunaangaliaka kama kujipamba ni kuweka makeup, ni kuweka sijua vitu gani, ni kuweka marouge besoin, unatia tilo, unavala wigi, unatembea unavala pantalo, buchi yako yote iko nje, unaona kama umependeza.
James, toa besi kidogo hapo, weka vizuri.
Kwa kweli mimi njo nilikuwa namba 1 kujipakana vipodozi. Nikizani hapa bamingi wananijua. Hata mafuta ya kugeuza mwili nilikuwa nayo ya kugeuza ngozi. Wakati nilisikia somo hilo, nikakuja kusikia tena Yohana 8:32.
Ndio.
Inaniambia hivi, ukishaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Amina.
Yaani nilisikia ile neno nikasikia ndani mwangu nimefarijika. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8. Nikajiuliza, roho inakuwa inanisukuma. Lakini mbona unaendelea kumsikia mtumishi Robert na vitu vyenyewe wako wanafundisha pale vimekugusa, kwa nini ungali unaviweka humo? Hata baraka zako zitapita juu ingali mwe nyumba.
Ndio.
Nilikamata moja kwa moja. Nilikuwa na kila aina ya wigi munyumba, kila aina ya makeup. Nilileta vimoya hapa juu, unajua hapa bamingi tuko batoma, hatukuwa na sadiki na hatuyaona. Mimi nilipenda tu nivilete, nikavikamata, nikasubiri bwanangu atoke kukazi, nikasubiri watoto wangu watoke shule.
Ndio.
Wakati walifika nikamwambia niko na surprise ya kuwapatia leo, munisindikize nje.
James, weka tribal juu.
Bali nisindikiza nje. Nilienda nikatosha moja kwa moja. Kuko vile nilikuwa nimenunua hata na siavivala. Vyote nikachoma.
Weka tribal juu.
Watoto wanakuwa narukia moto kwenda kamata mabiju, wanaenda kamata nasema muache viteketee kwa jina la Yesu. Nilikuwa navala ka wigi, naanja jisuka kusema wigi ibane mkichwa, nikizani mnajua hiyo siri. Nilienda nikanyoa na hizo nywele nikasindikiza na hivyo vyote vya nimetupa. Nikasema Mungu nishindane na unisimamie. Nilikuwa sijajua kweli na leo kweli nimeuona. Ile siku niko na vifunga, niko na vikusanya kusema nende vilunguza. Kukajitokeza nyimbo sijawahi kuisikia wala maana sijawahi kuisikia. Nikajikutana niko naimba wimbo sijui kabisa. Nikasema kwa nini maajabu gani kweli Mungu kwa ananitendea miujiza kweli. Nikarekodi hiyo nyimbo na nikaiandika. Nikasema hii ni ushuhuda wangu, enda panaka siku mtumishi Robert atafika huku. Alafu chengine ile wakati nilikuwa na kusanya ile vitu, nilikuwa natembelea mabeki. Sijui Tanzania mnaita magongo kama nini. Nilivunjikaka, kuvunjika sijui kama ndaeleza hayo. Mimi nilikuwa mzima. Nilishinda siku ya Mungu niko sawa. Siku ya kwanza nikilamuka, bwanangu alikuwa Afrika. Nikiongea na bwana yangu iko ananipa habari ya kule. Tuko tu tunaongea, watoto wako naleta fio kusalo, mimi nikasema bwana nende kuchumba niongee na niko mimi peke, watoto wasinisumbue. Nikejilaza kwanza kukitanda. Gizi niko pale kukitanda nikajisikia chomo mamuda mwa hivi, nikasema ngoja nende jisaidie. Mimi kusema tu nilamuke nikashindwa. Muguli kakatala kunyoroka, muguli kakatala jikunja, yani nikajikuta nimekuwa mlemavu. Nikasema kitu gani kinaendelea? Niko nalalamika mie peke bwanangu kutelefona, nasema nani anakunigia kule kuchumba? Nasema hata na mimi sielewe. Basi njoo nilifanya nini? Nikaita kianangu, watoto wangu wote niko nao hapa.
Wako wapi?
Nikaita kianangu Fabrice. Nikasema mtoto wangu nimepatikana na shida, mamako nimevunjika na sikuanguka. Akaniambia aseme ndakuya kukubeba ku emergency. Kunipeleka ku emergency, banaenda niambia sasa mifupa mbili imepishana. Nikajiuliza mifupa inapishanaka mtu na hakuanguka. Nikasema Mungu anataka kuokoa na kupatia pigo kusema umkumbuke na ujue yeye ndio mweza wa yote.
Yes, yes.
Maana yake mwikuvunjika yangu nimepata vitu vyenye sijawahi kuona mu maisha yangu. Mtoto wangu Fabrice nilimletaka kutoka Afrika, iko na miaka 17. Alifikaka Arizona, juzi tulifika Arizona. Akaumwa na mafua mpaka hivi mtoto mafua alishaka tunzisha vilishaka shindikana. Libina niko na msika wa kumfuata pale, wote wako hapa. Mtoto anaendaka msiku zake za mwezi, anaweza fanya hata miezi 6 na haingie na akaingia na kwa sababu mwanamke mwenye alizala.
Fabrice yuko wapi?
Fabrice yuko pale na Lidine, njoo mkie mbele.
Njoo, njoo niwaombee.
Yaani ile yote inakuwa inaniletea matatizo. Mimi nasema Mungu, mbona mimi naombaka lakini vitu gani vinaacha watoto wangu wanakutwa na matatizo?
Njoo tuombee.
Mie kumbe niko naomba, niko nyuma ya sina hata kidogo yenye niko naomba. Utaombaje na uko na kama ni vitu gani unashipodo unafanya nini? Ule Mungu wetu wa wivu hawezi kusikia. Basi hivi niko na mwingine wanamuita na Mungu. Mtoto akaingia msiku zake, yaani anagonjwa, bali mfanyia operation hadi sikio. Kitu cha maajabu, mtoto wangu leo alikuwa na kazi. Akasema mama, mimi sitaenda tena, mimi nende ombewa. Tumekuwa kumaombi. Mtoto ananiambia mama, nimesikia siku yangu nafungulikana, alikuwa hasiki yake. Ile yote ni jambo kumshukuru.
Yuko wapi?
Na Mungu njoo mbele. Niko na mwingine jina yake Eduishe.
Amesikia.
Eduishe yeye akienda msiku zake anaweza maliza hata mwezi mmoja mpaka miezi 3. Iko naingia mudamu mwezi kuanzia le premier mpaka le 30. Mtoto mpaka tunampeleka kwa hospitali anaenda ongezewa damu.
Yuko wapi?
Iko pale naye.
Njoo. Njoo tuombee hapa. Njoo tuombee. Usikae nyuma, usikae nyuma. Nafasi ndio hii. Nafasi ndio hii.
Kuna mwingine naye ni Foibe pale na Landrine.
Hebu njooni wote, njooni wote, njooni wote.
Mubusiku watoto wananiambia se mama, tuko na viburi, unakwaka na tutuma, tunakatala, tunasikia tunapenda tufanye kazi, lakini kiburi kinatusumbua.
Njooni wote.
Watoto ni kuikala kumachumba. Unaweza fika hata mnyumba yangu nafikiria siku za laka na watoto wote wako kumachumba. Unakuta mzazi hapa, si wazazi njoo kupiga, si njoo kusukula vitu, si njoo kufanya kila kazi. Yaani pepo zilishaingilia watoto wetu sana.
Njoo, njoo hapa dada tu.
Mpaka mtoto wangu huyu Eduishe. Manake yeye kazi yake ni kiburi. Naomba Mungu leo amfungule kweli. Mungu amfungule. Na njoo mwiko na matatizo ya kushindikana. Yaani yeye ni kwenda mu period yake mpaka aongezewe damu.
I say.
Naona ile yote ni matatizo. Huyu usiku akaniambia mama, huyu ndio mtoto wangu wa mwisho. Akaniambia mama, na mimi angalia kimo yangu, niko mkubwa, lakini niko na tatizo ya kukojoa kukitanda, naenda baniombe na mimi niache kukojoa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikasema ukuye Mungu atakugusa.
Sawa.
Ya Imana imufashe, Imana imufashe, Imana
Yeah.
Jamani, mama anapenda watoto wake, ndio maana analia, ameona wote walete.
imufashe. Muvyeyi arakunda abana biwe, nico gituma yabazanye kweli. Avuze byinshi.
Anachosema hapa si kwamba anaona aibu anawaibisha, hapana.
Ati ntariko arabamaramaza na gatoya, oya.
Ndio miujiza inavyotokea, ili akiombewa nyinyi mje mshuhudie baadaye.
Ati bisangwa gomba nibasengerwa hama namwe muzomenye tuko bikoze, yarabivuze kandi
Kwa hiyo msipate shida. Ngoja.
Ukitaka Mungu akubariki, sema yako yote,
Ndio.
ko Imana iguhezagira, vuga
usifiche kitu.
Ndio.
byose ntagire na kimwe.
Huyu msika yangu huyu Lidine. Huyu maana yake hata na mubunyumba bwake mara anajiwazia iko mimba, bwana yake wanafika wakati wanakorofiana, wanagombana mpaka mtoto anarudia hata kunyumba, msiku kidogo anarudia tena kwake juu ya tatizo. Naomba Mungu kabisa afungue watoto yangu.
Haya, sikiliza.
Imana ifungura abana banje.
Kwanza Janeti,
Baada ya kuombewa
ngoja
Ya, baada saa ya kuombewa ni virefu, nikivieleza hapa mnaweza
ngoja kidogo, subiri kidogo. Hao wote ni watoto wako?
Ya, mtoto wangu mkubwa huyu Fabrice, wa kumfuata huyu, anafuata huyu ndio amekuwa ananiambia amesikia sikio linafungulikana.
Sababu bose n'abana biwabo.
Alafu kunafuata huyu. Kunafuata huyu. Christopher iko wapi? Kuko mwingine mkijana. Christopher. Ya, alafu kuna kwa huyu, huyu anafuatiwa na Kiana huyu.
Jamani, mimi nidhani kama mna watoto.
Ya. Njoo ule Kiana. Christopher, huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu mama amebarikiwa
Ya. Yaani kazi yangu leo ni kuhubiri watoto. Yaani kila saa wakiona ninatia mtumishi Robert, wote wanapotelea mu machumba.
Sasa.
Ninasema mupende msipende, umu mwangu. Sipendi mpagani. Tangu siku gani niko naongea juu ya msikangu, alijitobolaka masikio, akagonjwa vikavimba, wakaenda mfanyia operation, akakuwa sawa. Baada kidogo nikaona natoka tena kwa masomo, alishajitobola mu mapua. Iko hapa navala hivi makengele vya mumapua. Naambia Yesu sipendi makorokoro mnyumba yangu. Yesu leo aokoe watoto wangu.
na Yesu atafanya.
Haya. Jamani, mimi sikutegemea kama watoto wote hawa. Namuona bado mdogo kabisa, lakini nimeshangaa watoto wakubwa kiasi hiki.
Yeah.
Amebarikiwa na Bwana.
Amen. Baada sasa ya kuombewa ya pili, Mtumishi akaomba, ilikuwa tarehe kama 20 na ngapi vile. Akaomba akasema, na nyewe wenye mko naniangalia ku YouTube, mnataka pokea uponyaji. Ukikuwa na imani uponyaji utaupata. Na mimi nikasema na mimi niko hapa, Mungu usinisahau. Nikasimama na ile mabeki yangu. Aliomba, nikakamata kukichwa, alisema tukamate kukichwa. Nilikamata kukichwa. Ginjiko natupa moto. Nilisikia moto inawaka mwele mgulu. Anatupa moto na mimi narusha. Mimi nasema ishindwe kabisa, kama ni wachawi wamenichezea wakome kwa jina la Yesu. Natokea leo sitaongelea tembelea hii machuma hii. Na kweli sikuongeza tembelea ile mabeki mpaka hivi jinsi ninavyoshuhudia.
Amen. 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 Ya, ntakibandanya agira kuri bya byuma canke ya mabekiye na gatoya yarakize amaze gusengerwa.
Yeah. Tangu ile siku sikutembelea mabeki, lakini unajua nilikuwa na probleme ya kwenda niko na bwate juu ya kuzoea kutembea mzuri, nikakuwa naenda maana mguu anyoroki mzuri.
Yagenda amera nk'ucumbagira. Ya.
Na sasa simama mpaka nasikia kiuno kinauma, lakini naenda shangala leo kabisa.
Kandi nahagurutse n'umugongo wacufata kuko nagenda ncumbagira.
Nilitoka kunyumba mimi nasema Mungu, na ile nilibakia usisahau. Wakati ya maombezi hapa, yani nimesikia moto inawaka kiuno, mguu inawaka mpaka hivyo, na mimi nasimama, mimi nanyoroka.
Ati numvise umuriro waka ngaha mu mafyigo.
Sikukuwa naweza simama wima hivi. Lakini nashukuru Yesu wangu amenipindua
Ati ashaka sinashobora guhagarara nk'uko.
Komera amashi y'ijuru.
mafuta.
Amen, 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 amen.
Amashi menshi, amashi menshi.
Amashyi ikomeye cyane. Imana ishimwe.
Ya ile
Mtoto huyu aliyekuwa na sikio yuko wapi?
njoo
Ehe. Tuambie. Jina lako?
Bwire.
anaongea Kiingereza.
Nimepewa na Mungu.
Okay, what's your name?
Nimepewa na Mungu.
Eh?
Nimepewa na Mungu.
That is your name.
Nimepewa na Mungu.
Yes.
Nimepewa na Mungu. Okay, what was your problem and what Jesus has done to you?
Oh.
Can you tell the congregation?
Yes. Well, I have a hearing problem, like since I was young.
Okay.
But today, I can hear a little better.
You know, you hear better. Sure?
Bisanzwe ntiyumva kuva
Yes.
Which eyes?
akiri mutoya, ariko ubu
Which ear? This one or this one?
This one.
Okay.
so arumva neza.
Jamani, makofi na vigelegele. Mungu amemtendea binti baada ya maombi tu hapa kasikia.
Amaze gusengerwa aca arumva.
Amashi ijuru.
Amen. Amina.
Jamani, tumpepee Yesu.
Ya.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio unataka kusema tena hivi vitu
Kwa mie niko natasema juu ya wale wenye bakwena sadiki batoma, mimi najua bako humu. Na bamingi wananijua.
Msaidie kumfungulia.
Hivi hapa kuko baba nasema Janet mama Fabrice mwenye tunajua kweli ile ma makeup yake alilunguza ile mabangila yake mnanijua. Nilikuwa nimekuwa mweupe, walikuwa naanza nita Spanish. Ninakuwa na mwezi sijipake mafuta yote nilunguza, nilikuwa naichuruza watu wanajua hapo.
I say.
Bisanzwe narabidandaza bya make-up bya bishatsi byose abantu barabizi.
Hey, wake up.
Ntibaheze amezi 2 cyangwa ukwezi ntabidandaza kandi
Hii ndio operation.
ya yazanye ibikorokoro ngaha.
Tunatakiwa tukahubiri injili ulimwenguni kote, ndio hizi.
Njoo hivi vinalunguziwa.
Hebu angalia makorokoro haya kama mganga wa kienyeji,
Ibi ni ivy'ikina.
Ndio nilikuwa natumikisha kumwili. Nilikuwa
lakini ndio
Ibi byose ni ibyo akoresha ku mubiri.
natumikisha kumwili.
ameyachoma moto sasa.
Ya.
Baada ya kuyachoma moto ndio kaamua kuyaleta makorokoro haya. Haya ni ya Mungu kweli haya?
Ati ibi bintu ubona ari iby'Imana yahora akoresha
Lakini ameyanunua kwa bei ya ghali sana.
kandi yabiguze amafaranga.
Tazama.
Pole sana mama.
Wewe unaniangalia wakati mwingine unayo haya. Unanitazama kwa YouTube unayo haya machupa ya vipodozi.
Sina amacupa yo kwisiga bya bindi yo kwikirimu.
Kama mganga wa kienyeji. Kama mganga wa kienyeji. Mtazamaji wangu na wa YouTube unayaona haya?
Nk'umurozi canke umupfumu.
Unaweza kunyanyua kamera yako mzee ikanyanyua juu kabisa.
Ati musanzwe urashobora kubishyira kuri kamera yawe.
Yanaonekana? Haya, hebu angalia haya madude haya.
Ya, shira kuri kamera yawe kugira ngo urabe ingene bimeze.
Ungekuwa mtu wa Mungu ungepiga makofi.
Nimba uri umuntu w'Imana wategereza kuba wakomye amashi.
Ungekuwa mtu wa Mungu ungepiga makofi. Sikiliza maneno haya. Hii ni Dayton. Tumetumwa tuhubiri injili ulimwenguni kote.
Really?
Tunahubiri injili vijijini na mijini. Kaacha dini ile.
Yaciye ava muri Gatolika.
Kaamua, ananiambia baba, natafuta kanisa linalofundisha kweli hapa
Ati ngomba
Mena.
Dayton.
ishengero ryigisha ukuri.
Amen, nalitaka kabisa.
Anatafuta kwa bidii, ametoka kwenye dini baada ya kuokoka. Ukikutana na Mungu huwezi kukaa kwenye dini.
Amaze gukizwa aca aravayo.
Ukiokoka huwezi kukaa kwenye dini. Kuokoka sharti utoke kwenye dini hizi zote zisizohubiri wokovu.
Ati ukize uva muri arya madini.
Ukiokoka huwezi kukaa kwa manabii wa uongo.
Mu misango umaze kwakira Yesu n'agakiza uva muri barya abakozi Imana badashoboka.
Lazima utajitenga. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao.
Ati va muri bo ubitandukanye nabo.
Tandukanye nabo bivuga.
Komera mashi kumana. Ukiokoka unatoka kwenye dini. Hawa ndio mashahidi.
Ati ibi nibyo byabona iyo wakiye Yesu n'umukiza uva muri ajya madini.
Na kanisa liko hapa linafundisha kweli. Tutazungumza vizuri.
Ati shengero hano ririho kandi ryigisha ukuri.
Umelipata, tazama watu wanavyokaa ili Dayton tupate watumishi wanaofundisha kweli.
Aha muri Dayton. Ati turonka abakozi bavugana ukuri.
Nimefurahi kwa mtumishi naye anaisimamia kweli.
Ati ndashima Imana n'uyu mukozi Imana no, ukumuuliza mke wangu ili na yeye atoe waangalie wengine.
Na Michigan tutafika.
Ndio hivyo, ndio injili mchungaji, ndio injili.
Na Michigan inakuja huko kwako.
Ndio injili. Ya, karibuni sana.
Safi sana.
Karibuni sana.
Safi sana.
Karibuni sana.
Safi sana Isaac.
Ya, Isaac.
Safi sana.
Amen. Genda ubite, genda ubite, genda ubite.
Tunataka kuombea familia yako.
Reka dusenge umuryango wawe rero.
Mungu anakupenda we mama na watoto wako. Hakuna mtoto ambaye Mungu ampendi hapa.
Imana iragukunda n'abana bawe.
Wote ni watoto wazuri hapa.
Amen.
Lakini tutawaombea hapa.
Turabasengera.
Wapeleke taratibu, wafundishe taratibu.
Batware buke.
Hata yule dada unayemwona ni binti mzuri tu.
Batware buke buke. Ati n'uyu ati genda buke buke buke.
Ana shida yote, naye taratibu, taratibu atafunguka tu.
Ati nawe nyina
Ukiwapeleka by force kwamba tunafanya hiki, utaongeza matatizo ambayo hayana sababu.
ati batwaye n'inguvu ubapereka kwa nguvu.
Bado ni watoto wako.
Baracara abana bawe.
Peleke taratibu, sikilize, anaweza kuwa na mawazo yake.
Ya, umvirize, arashobora kuba afite ibyiyumviro bye ati tubumvirize, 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 ntitubatware n'inguvu.
Jamani wazazi, tuwasikilize watoto. Tukae nao, tuongee nao vizuri, tusiwapeleke kwa haraka, kwa kasi, haitawasaidia sana. Wao wanakuwa nao na mawazo yao.
Nabo nyine bafite ibyiyumviro byabo bariko barakura, umvirize ibyiyumviro byabo, umviriza, bagira abagenzi.
Sikiliza mawazo yao, share nao, wafanye rafiki. Hawa si wadogo tena, ni watu wazima. Share nao mawazo, wasikilize, na kwa taratibu utawavuta kwa Yesu.
Ya, wumvirize buke buke uzobazana kwa Yesu.
Naongea na watu hapa leo.
Ati turi kuvugana n'abantu hano.
Basi nawaombea. Hakuna mtu mbaya hata mmoja, wote ni wazuri.
Ati nta muntu hano, bose ni beza.
Amen. Mwanangu njoo, ndoa yako imeharibika, sogea, nitakuombea na Mungu ataifanya ndoa yako irudi tena.
Ya, wewe turagusengera na
Hebu pigeni magoti hapa mbele za Bwana wote. Kneel down. Kneel down. Kneel down. Nawaombea sasa hivi kwa jina la Yesu.
Benida kaya
Bwana Yesu, unaweza kunishikia mic hii kidogo? Ya, sawa. Bwana Yesu, asante kwa mama huyu na watoto wake.
Kristo
Utawabariki na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Mzazi atamthamini mtoto, mtoto atamthamini mzazi. Pepo la shetani ambalo limewekwa ndani ya watoto hawa lihame.
Christ Jésus qui Jésus qui est le Tout-Puissant.
Na wabariki ndoa ya dada huyu, ndoa ya dada huyu, ndoa ya dada huyu.
Kuri igitangaza, kuri umutabazi mwiza, umutabazi w'amahoro, mana bikwiye ishima Mana.
Bwana itengamae. Shetani aliyefanya iwe mbali ashindwe. Kila uchawi uliotupwa kufarakanisha uame. Hatimaye wawe na upendo usio wa kawaida katika Dayton. Bwana ambariki mama huyu na watoto wake. Kama walilia aingie nao kwenye safina. Yeye kujua kitandani, mapepo ya hame. Kila mateso katikati ya familia ya hame.
Haleluya.
Kila kazi za giza ndani ya watoto hawa zipate kushindwa kabisa katika jina la Yesu wa Nazareth. Naachilia baraka za Bwana.
Yesu Kristo muri gitangaza Mana.
Pepo wa ujanani juu ya kijana huyu ashindwe. Utambadilisha Bwana Yesu na kumgeuza awe na imani ya mama yake. Utampa sikio la kusikia sauti inayolia ya mama yake ili kugeuka. Utambariki kijana na kumuinua kabisa kila kazi za giza na familia yake yote. Ndio hii. Aha. Familia yote hii Bwana ibariki, wape kufanikiwa kabisa, na wabariki na watoto waweze kubarikiwa kwa namna ya kipekee. Baraka za Bwana zimguse mtoto huyu, ziguse familia hii katika jina la Yesu.
Amina.
Kuwe na furaha mbele ya mama mtumishi Janeti. Tumuombe Mungu. Baraka za Bwana ziwe juu yake na familia yake. Asimame siku moja akicheka, kufurahi na watoto wake. Magomvi na watoto wake yahame. Furaha ichukue nafasi, watoto wasikie wazazi, wazazi wasikie watoto, mume amsikie mke, mke amsikie mume. Kuwe na amani, familia iliyobarikiwa. Yeye anayewachezea na kuwachezea, safari hii inatuma moto wa Yesu uchome vitu vyake vyote. Akituma uchawi umrudie na familia yake. Kwa Janeti kuwe na amani katika jina la Yesu. Naomba juu ya Debora na familia yake, baraka za Bwana ziwe juu yao. Wabariki, wainue, wape neema isiyo ya kawaida. Uchawi, nguvu za giza, kulishwa sumu, mapepo, wale anayewatakia mabaya, kila uchawi ushindwe katika jina la Yesu. Mungu akupe hata usiyoyaomba. Sema amen. Tusimame. Tusimame.
Duhaguruke, duhaguruke, duhaguruke.
Twende tutoe nafasi kwa wengine. Asante sana.
Ya, duhe abandi.
Tutaonana baadaye kwenye ofisi, nitakuwa na muda wa kusikiliza watu.
Ya, turaza kubonana mu nyuma hariya.